Kuna siku niko barabarani nikawa nasikia njaa, nikasema nikifika nyumbani nitapiga simu kuagiza chakula mtandaoni. Sasa nikaingia mtandaoni nikakuta mtu ametengeneza ndizi, amezikatakata ndogo ndogo hivi, alafu amezikausha, alafu ameweka saladi, alafu ameweka sijui ni kitu gani kile kimetengenezwa kama vile mayonnaise imemixiwa na tomato, lakini si, I'm not sure, nzuri pembeni, alafu kuna matunda kidogo, alafu kuna fillet nyama pale kidogo. Ah, I love it. Nikasema oya, habari, naitwa fulani, nahitaji huo msosi unifikie. So wakanipokelea simu, sorry, wakanipokelea simu, nikamwambia bana, una msosi nimeona uko hivi, una hivi na hivi na hivi.
Waka.
Unamaanisha makange? Sio makange, kuna nyama, kuna matunda kidogo, alafu kuna hizo. Wewe unataka ndizi nyama? Akasema ndio ni ndizi lakini zenyewe zime. So this is what I wanted to say baada ya kukutana hiyo complication. Kama unafanya biashara ya vyakula, alright, na uko mtandaoni, we want to support you, alright. Mimi personally, labda na wengine sijui, lakini we want to support you. But one thing unakosea ni kwamba tupe wepesi hicho chakula. Kama unashindwa labda kitu chakula kipe jina, eh? Kite Pythagoras, eh? Kite Zoom, kite Zodiac. Yaani mtu akipiga simu aseme nataka Zodiac moja. Unajua eh? Ni rahisi sana kwa sababu sisi tuanze kuelezea ingredients za chakula ni mziki. Ndio maana unasikia vyakula, unasikia sijui kuna kitu kinaitwa combo, sijui ni nini Italian nini. Ni kwa sababu waliona mwambie mtu ale tuletee tikiti lililosagwa likatiwa kwenye unga likawekwa na nyama kidogo likakaushwa, ndio inaitwaga pineapple pizza. Kwa hiyo mtu ameona kuliko tuite mtu aite pineapple pizza. Kwa hiyo kama unafanya biashara ya chakula, kumbuka ukiwa kwenye biashara yako mtandaoni, wewe ndio unajua ingredient, wewe ndio unajua chakula changu nimemix kitu gani na kitu gani. So sisi usitupe tena mateso. Umeona bwana? Yape majina vyakula vyako vyote vipe majina. Na ni regardless cha jina utakalolipa ni jina la kawaida kiasi gani, litakuwa maarufu, tutapenda. Umeona? Kwa hiyo yape majina vyakula unavyovitengeneza na vitu vyako. Hiyo itaturahisisha sana sisi. Sijui unaonaje mtazamo wako, niambie kwenye comment.